Kwa majina naitwa Simon Njoroge. Hii ndio hustle yangu. Kabla nikuje kwa hii job nilikuwa nafanya kazi ya mjengo. Nikaanza nika save save, nikaanza pole pole. Nikafungua biz pole pole, ikaenda ikashika. Imenifikisha hatua kadhaa. Juu pahali nianzia si hapo niko. Nilianza na mtu mmoja wa job, sasa tuko wasee wanne. Na niko na familia na mtoi. Na mimi hulipa hao na hii kazi tu. Kwa hivyo mimi ni kazi naitambua na bado naona mbele. Hata kama ni kabuchari na tamaningi nifungue, hata kama ni buchari kubwa. Kwa umesaidia wasee wengi na pia wengine tuko base tofauti tofauti. Kuna wengine wako Peacock, si tuko pale Inako. Wale wako pale chini wako pale Pewa. Saa base ni mingi. Na hii kazi hutusaidia juu ndio hutusaidia kulipa nyumba. Kila kitu, yani mahitaji yangu yote ni kwa hii kazi. Challenge unapata ni kama sasa hii umepiga hii hustle yote, pengine umeenda kupikia msee food, amekula, hajakwambia hana do. Saa zile amemaliza kukula ndiye anakwambia sina pesa. Sasa hapo huo unakufa roho, unakufa roho, saa ingine unakuta hakuna customer. Hizo ndizo challenge. Hii kazi nikianza, mimi kuongea ukweli yangu, nilianzia na kitu kaa ni kitambo juu nikaa nimepita kama miaka, sasa ni miaka 10. Ilikuwa nimeanza kaa kitu kaa thao tatu. Na saa hii tulianza kaa kichwa kama 5. Saa hii naona tunauza kaa kichwa kuanzia 20 kupanda juu. Kwa siku tuseme kama kiwa kifupi kaa wasee wangu wa job, kuna mtu huenda chini na chini ya 500, mtu hupata 500 kupanda juu tukienda. Na mimi tuseme sijaikosa thao yangu daily. Ile kitu iko ni kuvumilia ile unapata, unapata leo, kesho unaweza kosa. Kwa biashara lazima utarajie mambo kama hizo. Na pia yenye unapata usikule yote, pia una save save. Hii biashara ukiweza pata boost, pia unajua unaweza inua inua kazi uongeze stock. Pia unaona pia bado watu wa kazi wa boost waongeze kitu. Na biashara unajua saa zile mfuko iko poa, bado watu wa kazi pia biashara hukua poa poa. Okay, kwa majina ni Simon Njoroge. Mimi hufanya hii hustle ya kichwa na mutura. Subscribe hapo Hustler Nation TV.